Wakazi wa kijiji cha Kambi ya Maziwa Kisongo mkoani Arusha wakieleza tahadhari ya mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo Alhamisi Aprili 11, 2024 na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo nyumba na maeneo ya kufanyia biashara kujaa maji. Na hapa mkazi huyu anaeleza namna ambavyo ameathirika na mafuriko ya mvua katika mkoa wa Arusha.
Kwa jina naitwa Shaidi Saidi, mkazi wa Kambi ya Maziwa na familia ya watoto wawili. Mvua ilianza mnamo wa saa 2:30. Baada ya hapo mimi nilikuwa ndani napika. Ghafla nikashangaa maji yanaanza kuingia ndani. Kaendelea kujiokoa, nikaokoa na watoto, Mungu akatusaidia tukanusurika. Kwa hiyo pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Baada ya hapo kujiokoa, tulilala nyumba ya jirani Ngorongoro Inn. Baada ya hapo asubuhi ndo tukaja tuendelea kuokoa vitu, ndo tunaendelea hapa kuendelea kuokoa.
Kwa jina naitwa Hanifa Shabani Ng'enyi. Mimi ndo mama mwenye nyumba hapa na nilikuwa hapa, yani mvua ilipoanza mimi nilikuwa kule ndani kwangu chumbani nimepumzika. Wakati natoka nakuta maji yanaingia tu mlangoni na milango imejibana, nikashindwa kuja kuwaokoa watoto wangu. Kwa watoto walikuwa huku jikoni na maji yalifika kama hivi mnavyoona. Kwa neema ya Mungu kitanda kikaa kimenyanyuliwa juu hivi kinaelea. Kwa hiyo watoto ndo wakanusurika, vitu ndo kama hivyo mnavyoona. Kabati zilikuwa kule zikadondoka zikatoka, vitu vingine vimebebwa na maji vimeondoka. Kwa hiyo ndo hivyo maji. Kwa kama watu wanaweza kutusaidia chochote, waweze kutusaidia. Maana humu ndani kulikuwa na wamama wawili wakubwa, ikiwemo mama mwenye watoto wake wawili, wote wawili, na mtoto wangu mdogo mmoja na huyo msichana wangu wa kazi, ndo walikuwepo humu ndani. Kwa vitu maji yalivyojaa juu, wakati wenyewe wamekaa juu ya kitanda, na kwa msaada wa Mungu kitanda kikawa kimenyanyuliwa juu, hawana pa kuokoka. Isipokuwa mpaka baadaye mvua ilivyoisha maji yakaanza kupungua, ndo watu majirani wakaweza kuja kutuokoa. Tangu tumehamia huku kwa kweli hatujawahi kushuhudia hili tukio. Hili tukio ni kwa mara ya kwanza.
Naitwa Lydia David Mollel, mkazi wa Kisongo. Jana ilikuwa kwenye saa 3 tulikuwa tuko ndani tumelala na mwanangu. Leo tukaona maji yameingia ndani ya mafuriko mengi. Nikaanza kupiga kelele, watu wakaja. Kuja watu pale wakawa wanamwokoa mtoto. Napiga, huyu mtoto wangu jamani anaelea na maji, vitu vimeshaelea vyote, kuanzia godoro, kila kitu, nguo zote zimetolewa nje. Nikaanza kupiga huko, nisaidieni mtoto wangu jamani, nakufa na mtoto, nakufa na mtoto. Watu waje wakamchukua, anaitwa Omari, akaja akamchukua mtoto, maji akamfika shingoni Omari. Omari akaruka mtoto kichwani, akamrushia juu ya bati. Mtoto akawa amekaa juu ya bati, mvua yote ikawa imemuishia. Alipomshusha mtoto na mimi akaja kunichukua, akanirusha kwenye ukuta wa pili. Ndio sasa hivi nimeenda kumchukua mtoto, kama amechukuliwa kule ofisini, nimeenda kumchukua sasa hivi mtoto wangu, lakini ameanza kukohoa maana kwenye maji machafu kitandani, magodoro aliloana kila kitu, ameloana na nguo, kila kitu imeloana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.